Tanzania. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa kwenye tukio hili ambalo ni la kihistoria la ukarabati wa uwanja wetu wa Uhuru ambao ni uwanja wa historia wa uhuru wa nchi hii. Ndio sehemu ambayo bendera ya Mwingereza ilishushwa na kupanda bendera ya Tanganyika. Lakini pia nishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwetu sisi kwa kupitia Wizara ya Michezo tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja sana na kumekuwa na mazingira ya kuwezesha ufanyaji kazi ambayo yametengenezwa na serikali hii ya awamu ya sita. Mheshimiwa Katibu Mkuu au Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kule kwenye shirikisho tunaamini huwezi kufanikiwa kama huwezi kushirikiana na wadau. Lakini mdau mkubwa ambaye tunamrank haya ni serikali. Kwa hiyo tusiposhirikiana na serikali hatutaweza kufika popote. Na ndio maana tumeona kwamba, lakini pia bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia ushirikiano ambao tunauleta na nyinyi mmeona kwamba ni mchezo ambao mkitupa ushirikiano haraka sana utatutangaza. Lakini pia michezo mingine nayo mingi, nashukuru viongozi wake wananifuata, tunakaa tunazungumza jinsi gani ya kuweza kufanya ili tuweze kupata mafanikio kwenye michezo. Lakini pia nishukuru serikali kwa kutambua kwamba michezo pia ni sehemu ya kuitambulisha nchi, lakini pia michezo ni sehemu ya utalii, na hili sasa hivi lipo na linaonekana. Mabondia wetu hawa mimi nafuatilia sana, mko Afrika Kusini, naomba usiku mnafanya, mnacheza, nafuatilia. Niwape pongezi sana. Mimi sikuwa bondia, lakini na mjomba wangu mmoja alikuwa bondia. Nilienda naye siku moja huko, natamani tamani kwenda, basi alipigwa kang'oka jino, sikurudi tena, nikawa namwacha tu. Anaenda peke yake. Kwa hiyo ni mchezo ambao, lakini kule kwetu Tanga kama mnavyojua, mchezo huu wa mpira wa miguu pamoja na ngumi, na bondia wengi wametokea Tanga kule, na wengine ni marafiki zetu tumekuwa nao, kwa hiyo ni jambo lingine. Michezo mingine pia tutashirikiana. Mimi Mheshimiwa Katibu Mkuu ni waombe rai tu wenzangu viongozi mbalimbali, tuwe tunakutana kwa kupitia BMT au Tanzania Olympic Committee kuhakikisha kwamba angalau tunafanya kazi kwa pamoja kuweza kusaidia maono ya viongozi wetu hasa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa kwenye furaha kwa ajili ya michezo, lakini pia michezo inatambulisha Tanzania. Leo kutia saini ni jambo kubwa sana. Mimi nimefurahi sana. Ilikuwa niwe Zanzibar niondoke toka jana kwa ajili ya kombe la Muungano, lakini nilisema sitaondoka, nije ili nishuhudie, kwa sababu uwanja wa Uhuru ni uwanja ambao ni wa kupumulia kutoka kwenye uwanja wetu huu, lakini pia ni uwanja ambao ni wa kihistoria. Mimi nishacheza gwaride pale la Muungano pamoja na Jamhuri tarehe 9 Disemba na tarehe 26 wakati niko JKT. Kwa hiyo ni uwanja pia una historia, lakini pia ni uwanja ambao umetengenezwa. Tunashukuru serikali iliamua kutengeneza na kufanya katika hali iliyoko, lakini pia naishukuru serikali kwa kutaka kuboresha zaidi. Sisi kama shirikisho tunakuahidi Katibu Mkuu tutashirikiana na wewe, na sisi pia tuko kwenye michakato ya kuweza kusaidia ili kuweza kupata viwanja vizuri vitakavyokuwa vinatumika kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya michezo mbalimbali ya kimataifa ambayo tunataka kuihost. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini kitu kikubwa ni shukurani zetu sisi kwenu, lakini pia tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu pamoja na rais wetu awape afya njema na awape nguvu ya kutekeleza yale maono ambayo mnaona ni ya manufaa kwa Watanzania. Asante sana.